Habari msikilizaji, karibu hapa Mansabuna Simulizi. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii nzuri ya Ally Bodaboda. Kama ilivyo ada, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Haya msikilizaji, nyumba nilimokulia baba yangu alimjengea mama yangu kama zawadi kwa ajili ya kumzalia mtoto wa kiume ambaye ni mimi. Miaka ya kuanza shule ilipofika nilipelekwa shuleni. Nilikuwa mtoto mtundu sana. Nikiwa darasa la sita tu nilianza kuonyesha kupenda starehe na vitu mbalimbali vya thamani. Si unajua msikilizaji, zile cutout kali za kisasa, t-shirt na jinsi za matobo, tracksuit na raba kali, kofia, kama vile wanavyoonekana waimbaji maarufu wa Marekani na nchi zingine za Ulaya. Kwa ujumla nilikuwa nadeka sana kwa wazazi wangu, hasa baba yangu ambaye alinipenda sana. Hata nilipomaliza darasa la saba sikufanya vizuri, sikuchaguliwa kujiunga na sekondari za serikali. Kwa vile babangu alikuwa na uwezo kiasi, alinipeleka shule za kulipia. Nilipofika kidato cha pili, utukutu ulizidi. Nilijifunza kutoroka nyumbani kwenda kwenye klabu za usiku kucheza mziki. Ajabu, nilikuwa sishawishiki kuvuta aina yoyote ya sigara wala kutumia kilevi cha aina yoyote. Hata wasichana sikuwa navutiwa nao, hasa wasichana ambao wanaonekana wa maeneo mbalimbali kama vile kwenye maklabu, hata barabarani, ingawa muonekano wangu uliwasogeza sana kwangu wakidhani mimi ni mvulana mkubwa. Lakini mimi sikuwa bado na hisia na wasichana wa aina hii, sijui ilikuwa bado muda au vipi sijui. Nilipenda sana kucheza mziki. Naweza kwenda stejini nikacheza na msichana mziki ukizima mimi napotea haraka eneo hilo. Kuna maeneo walizoea tabia yangu wakawa wanasema, unajisikia yule mtoto, achana naye ni mdogo ila anajifanya matawi ya juu. Wazazi hasa mama yangu ambaye ndio nilikuwa naishi naye alinisisitiza sana kusoma, lakini mimi yaliingia kushoto na kutoka kulia. Kidato cha pili nacho sikufanya vizuri kabisa. Babangu alisikitika sana na kipindi hiki ndicho alianza kuumwaumwa maradhi ya moyo na kisukari. Akawa hawezi kufika nyumbani kwetu kuja kuniona. Ilibidi hakuna njia, ni lazima siri ifichuke. Nilipelekwa kumuona baba yangu nyumbani kwake. Ndipo alinitambulisha kwa dada zangu pamoja na mkewe. Mama huyo alitupokea vizuri sana mimi na mama yangu. Alionyesha upendo mkubwa kwangu kwani naye hakuwa kabisa na mtoto wa kiume. Baba aliwaambia dada zangu, mpendeni kaka yenu, hana kosa lolote. Kama kumkosea mama yenu, ni mimi mwenyewe ndio mwenye makosa. Siku kadhaa zilipita, baba yangu mauti ulimkuta. Tulifanya mazishi na baada ya mazishi mimi na mama yangu tulirejea nyumbani kwetu. Sikuwa najua kama nilistahili kupata chochote kwani mama yangu aliniambia siku nyingi sana kwamba mimi tayari nilipewa nyumba hii kabla hata sijazaliwa. Kwa hiyo nisitegemee chochote kama urithi. Nimshukuru Mungu, nimwombee baba yangu huko aliko. Nia yake ilikuwa nzuri lakini mimi sikuitumia nafasi ya kusoma, pengine ningekuwa mbali kimaisha hapo baadaye. Sasa niko nyumbani, sina hili wala lile. Mamangu ndio anajitafuta ili niweze kurudia kidato cha pili kama alivyoshauriwa na watu wake wa karibu. Ali alisema maisha yaliendelea nikiwa hapa nyumbani namsaidia mama yangu kuuzauza mitumba na viatu, maana sasa akili yangu kama imekaa sawa hivi. Babangu hayupo, namuonea huruma mama yangu, hana tena msaada wote katika malezi yangu. Mimi Ali nilikuwa mdogo kama Piriton, wanasema wana wa mjini. Sikuwa na budi kusubiri kitakachopatikana kwenye biashara ya mama yangu Bisada niweze kurudia kidato cha pili. Haya msikilizaji, Bisada kapata mtoto na zawadi ya nyumba. Kijana wake Ali, Mungu kamjalia akakua, lakini pamoja na matunzo mazuri ya wazazi wake, Ali alikuwa ni mtukutu sana hadi ilimpelekea kushindwa kufanya vyema shuleni. Na sasa baba yake ametangulia mbele ya haki. Je, nini kitaendelea? Na huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua hapa Mansabuna Simulizi. Karibu tena msikilizaji, sehemu nyingine inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 na moto kweli kweli. Tafadhali bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata sehemu inayofuata.